Okay, wanabunge oye! Wanabunge oye! Kwa majina naitwa Calvin Sokot, ile inajulikana sana ni bunge president. Nasalamia wanabunge huko nyuma, asanteni sana. Mimi yale nataka kusema, mimi nashukuru viongozi ambayo wamesimama na baba. Leo hii sisi wanabunge mnafahamu, tupigie makofi kwa sababu sisi ndio tumefanya Nairobi hii imewaka na Kenya hii imewaka moto. Na mimi kitu nataka kusema, na naomba viongozi wa Azimio, sisi wanabunge ndio tulianza hii safari, lakini tukifikanga mkutano tunakaa kama mayatima. Tukifika mkutano tunakuwa na shida. Mimi naomba ya kwamba viongozi tusipigane sisi wenyewe, vita yetu ikuwe ni ya kwamba Raila Odinga akuwe State House. Hii vita ya sisi wenyewe, nani mrefu kuliko nani, nani mkubwa kuliko nani, mtu mkubwa kuliko mtu ni Raila Amolo Odinga, kutoka hapo ni Mwenyezi Mungu. Ni kweli si kweli? Mimi nasema saa hii Bunge la Wananchi, hata saa hii ukiingia Jeevanjee, OCS amepaka hapo, magari inashinda huko, kwa sababu wanajua ya kwamba Bunge la Wananchi ndio wanashughulika na mambo ya mobilization. Lakini mimi naomba viongozi wa party, please msiwache Raila Odinga. Na mimi naambia baba, baba, tumechoka, hakuna plan B ingine. Plan B ni kutoa Ruto State House. Ni kweli si kweli? Na mimi naambia viongozi ambao walichaguliwa, my friend, huyu Raila Odinga msimuone hivi. Raila Odinga kitu cha kwa siasa ni kifo peke yake, na akufi leo na akufi kesho. That's why nilisema ya kwamba kifo ambayo inaweza kuua Raila Odinga ama ugonjwa inaweza kugonjeza Raila Odinga, Wakenya, Mungu atugawie hiyo ugonjwa nusu nusu kila mtu. Namaliza. Namaliza nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi. Naambia viongozi ambao wamechaguliwa, wale wanaweka masharti na hao vijana wengine hawana kazi na nyinyi mko na kazi. Mimi nawaambia ni wakati si Raila Odinga ndiye anamobilize watu, ni wakati yenyu mtoe watu. Wanabunge ria, wanabunge raha, na mkicheza watu watapotea 2022. Asante na Mungu awabariki.